Mkoa wa Katavi unazalisha kiwango cha kuridhisha cha asali na mazao yake, lakini pia ninachotambua na mnachotambua wadau wote ni kwamba bado tunayo fursa kubwa sana ya kuendelea kufanya ufugaji wa nyuki kama shughuli ya kibiashara, kama zao la kibiashara ndani ya mkoa wetu wa Katavi. Katika hili sisi kama mkoa, kama nilivyoeleza mwanzo, tumelichukua kwa uzito wa hali ya juu na tutahakikisha kwamba masuala ya ufugaji wa nyuki yanapata kipaumbele cha hali ya juu. Bado tunao maeneo mengi na sasa katika mikakati hiyo mkumbuke kwamba tutayatumia zaidi maeneo hayo katika kuhakikisha kwamba tunaendeleza ufugaji wa nyuki. Lakini swala lingine ni kutoa wito kwa wadau. Wadau wa kwanza ni nyewe wenyewe TABEDO kuhakikisha kwamba mnajipambanua mpaka kwa wateja wenu au niseme wadau wenu wa chini, wale wafugaji na mnyororo mzima, kuwatambua ili kuweza kufanikisha yale malengo mengine. Itafanyika namna gani? Naamini itakuwa ni ndani ya mikakati ya ndani ya taasisi yenyewe, lakini hata ndani ya ushauri utakaotolewa zaidi na wataalamu wetu wa mkoa na wataalamu wengine wa wilaya. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza, lakini wito mwingine ni kwa wadau mbalimbali na wenye nia njema ya kuwekeza katika ufugaji wa asali na mnyororo mzima wa asali. Tunawakaribisha sana ndani ya mkoa wetu wa Katavi kwa sababu kama nilivyosema, tunao uwezo mkubwa zaidi wa kuendeleza ufugaji wa nyuki pamoja na mazao mengine na kupata, lakini tunao fursa pia kwenye uchakataji wa asali, ufungashaji wa asali, uuzaji wa asali pamoja na nta na mazao mengine kama vile tunavyofahamu masuala ya tiba, masuala ya utalii wa nyuki na kadhalika. Kwa hiyo niwakaribishe wadau kuja kuwekeza mkoa wa Katavi kwa sababu fursa hiyo ipo, potentiality ipo na mazingira mazuri ya ufugaji wa nyuki pia yapo. Lakini swala lingine ni swala la kuhakikisha mwendelezo wa jambo hili. Sisi tumeridhika sana kama serikali kwamba tayari tumeanza na tumekusudia kuendeleza. Niombe tu sasa mnyororo huu usikatike. Tumeanza na tuendeleze mpaka tutakapohakikisha kwamba masuala haya ya ufugaji nyuki yamepata kipaumbele cha uhakika na tumeongeza uzalishaji. Katika ufuatiliaji na mikakati ya mbele zaidi, tutakuwa na mahali ambapo tutaamsha sekta zote za serikali kutambua kwamba tuna fursa kubwa ya kiuchumi katika ufugaji wa nyuki na mazao yake. Na kwa maana hiyo, pamoja na lengo kubwa la utunzaji wa mazingira, utunzaji wa maliasili, utunzaji wa misitu, utunzaji wa vyanzo vya maji, biashara ya kaboni na kadhalika, lakini pia kutambua kwamba ni fursa vile vile ya kuweza kuongeza kipato kwa halmashauri zetu kwa maana ya mapato ya serikali, lakini na taasisi mbalimbali pia ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanaofanya kazi ndani ya mkoa wa Katavi.
Swala la utalii wa nyuki, apitourism, nishukuru kwa initiative ambayo imeshafanyika, lakini ni swala ambalo ni kwanza ni geni, lakini ni swala pana na bado Katavi ina potential. Nafikiri ni mojawapo ya eneo ambalo tunatakiwa tuangalie namna ya kulipanua. Lenyewe linaweza likafanyika kwa namna tofauti, linaweza likafanyika kwa staili hiyo ya kuwapa uelewa wafugaji na wale ambao kwenye mnyororo wa thamani kujiposition kupata kipato cha ziada kwenye line hii ya apitourism, kwenye utalii nyuki, kama hao ambao wameshaanza. Lakini eneo lingine ni kwenye innovation, kujaribu kuwa innovative, ku come up na events ambazo unaziconnect na hili swala. Eneo lingine kwa mfano haya kama baadhi ya matamasha ambayo nimekuwa nikikuona kwenye vyombo vya habari ukiyapromote, unayalink na thematic wise na apitourism. Kwa hiyo vinakuwepo vitu vya kufanya namna hiyo. Matukio ya kawaida hata kama ya serikali, unahakikisha kwamba wale watu wanaofanya yale maandalizi, kwa sababu ni mkoa wa aina yake na una hicho kitu, Uweka sukari, lakini hakikisha asali ipo pale. Na kuna namna fulani ya branding. Hata yule anayepamba anajulisha kwamba kwenye matukio yetu panga pangua, mojawapo ya kitu ambacho nataka tukione, tuone swala la huu mnyororo wa thamani wa ufugaji nyuki ukiwa umewasilishwa. Lakini pia na events nyingine ambazo inawezekana zikaanzishwa mpya au zikaboreshwa zilizokuwepo thematic wise, zikatengenezwa hizo apitourism concepts zikaweza kwenda kusaidia. Hao wawekezaji wakubwa wanaoweka hata mahoteli wanaweza pia nao wakashauriwa wakaweka ile mifumo ya kuvuta ile hewa ya inayotokana na mdudu nyuki na mazao haya yakaweza kwenda kusaidia watu kwenye apitourism, watu wakaweza kwenda kupona, badala ya kuona vijana wetu wadogo wanaangamia na shisha au middle class na kwenda juu. Mtu una stress zako za kazi, za nini, za maisha, za mahusiano, unaweza kukuta kwamba kwenye baadhi ya maeneo hayo executive ikawekwa hiyo mifumo.
Matarajio kihalmashauri, Mlele DC wao wanatarajia kuwa na shamba darasa la nyuki ambapo vifaa vimekushafika, wana mizinga na mavazi yanayotakiwa, lakini wamekushapewa kifaa cha kutengeneza malkia wa nyuki na kifaa cha kutumia sumu ya nyuki. Kwa hiyo maandalizi ya demo apiary yameanza na wanufaika ni kijiji cha Kamsisi. Kijiji cha Kamsisi, wao wafugaji nyuki wale wa kule, kuna kikundi kiko cha Kamsisi ndo wao ndo wanufaika. Lakini vile vile kituo cha kukusanyia asali. Sasa tumesema kule hatuna vituo vya kukusanyia asali, lakini matarajio kwa halmashauri ni kuwepo kwa vituo hivi, na wadau wetu wanaendelea kutusaidia. Inyonga wamekwishaanza pale, wako hatua ya msingi kwenye kuandaa hicho kituo cha kukusanyia asali, wako nyuma kidogo. Tanganyika DC, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kituo kimeanza kimoja, kimeanza kujengwa kituo kimoja cha kukusanyia asali eneo la Majalila, na hapa wako kwenye hatua ya lipo. Wadau wetu BEVAC wanasaidia katika hili. Wakati Nsimbo kuna kituo kimoja cha kusanyia asali na wenyewe wanatarajia kuwa nacho, na katika muda huu kiko hatua ya upigaji wa bati, kiko maeneo ya Uruila na mfadhili wetu ni BEVAC. Halmashauri nyingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mpimbwe na manispaa bado hamna kitu kinachofanyika.
Tukisha hiki kitu kama kitakwenda vizuri, kama kufuatana na swali lilivyokuwa limeuliza na tunavyoenda kuona, halmashauri TABEDO tukasimama kwa pamoja, kwa sababu mhifadhi wa kwanza wa mazingira ni mlinaji wa asali. Wale wenzetu wanaohamia kwenye hizi wilaya kama vinavyovumka, kwa mfano wilaya Mlele imepokea wahamiaji wengi sana, walikuta yale maeneo yakiwa yamehifadhiwa kwa kujua kwamba watu hawa hawajui kutafuta pesa kwa ajili ya kilimo. Ile kabila ni dogo, liko kama Wahadzabe, ni kabila dogo sana, kazi yake yenyewe ni mizinga, na ukiharibu mti mnagombana na mtu wa mizinga, kwa sababu tayari unakata miti ya maua ya nyuki. Sasa hivi wakiingia kule ndani kwenye mizinga yao huko, wanatolewa mbio na watu wale ambao kwanza wana afya, pili majasiri, na tatu wana uwezo wa kiuchumi, kiasi ambacho wakiingia mle, huyu mtu anaenda kulina asali wanamuona ni mtu wa kawaida sana, alafu wanamuita kama muongo atakayekuja kuiambia serikali kwamba kuna watu wako kwenye maeneo yetu wanafanya hii kazi. Matokeo yake anatishiwa na kuambiwa umefika, lakini lala, asubuhi haupo hapa, au usiku wao wengi wanaondolewa kutoka maeneo hayo. Kwa tukiwa na kitu kama hiki, tukashirikiana pamoja na serikali, tukashirikiana pamoja na hizi hifadhi zinazozunguka maeneo yetu yote, hawa TFS si watu gani, tutafika mbali sana kuhusu nyuki. Kikubwa niombe umoja kama tulivyoanzisha sasa, tumeshajitambulisha hapa, lakini jambo lisichukue muda mrefu. Sisi wenyewe kama TABEDO tukae pamoja, tuone tunashukaje huku, ili tuanzie huku, kwa sababu tulikuwa tungeanza, lakini tuka mshauri wetu pamoja na katibu na wengine wakashauri hapana, hebu kwanza Hawa TABEDO viongozi iliyoingia bodi mpya pamoja na mwenyekiti, ile nyingine ilikuwa imetekwa sana wafanyabiashara tu wale wa asali, wakawaacha wenyewe wale watu wanao, yani wafugaji wenyewe wa nyuki, kwa sababu mfugaji wa nyuki huyu mfanyabiashara pale anakuwa kama dalali wa mfugaji wa nyuki. Leo anampa kwa debe shilingi 80,000, lakini yeye anauza kwa kilo, anaweza kauza kilo moja bei kubwa sana, na hafikirii yule, anaendelea kwamba wakitaka kuanzia hata ushirika wao wa kwenda juu waone kuna nini, wanakuja kufumbwa macho na wale watu ambao ni madalali pale katikati wanaojifanya wafanyabiashara.
Kitu ambacho nimefurahi sana kutoka kwa mkoa, kuna neno umesema ni kuunganisha ufugaji nyuki wa kiutalii. Kile kitu ni msingi sana kikifanyika. Wenzetu watu wa Arusha wanaunganisha ufugaji nyuki na utalii. Kwa hiyo wafugaji nyuki wananufaika sana. Nilienda kule, kuna mtu mmoja akaniambia, bwana, sisi tunawapelekea wale watalii wakija, tunawapa asali kwenye vichupa vidogo. Kwa hiyo tukiwawekea kule wanachukua. Kwa hiyo wanaendelea kunufaika wafugaji wa nyuki. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekiona ni cha msingi sana. Lakini kitu kingine ni cha kufanya kampeni ya kutunza mazingira. Tukifanya kampeni ya kutunza mazingira, kwanza tutapata asali ambayo itakuwa ni asali bora. Wao wenzetu hawapendi mkachanganya kilimo na mazao ya nyuki. Kwa mfano, kuna mtu wa Upendo, yeye anataka asali ipatikane kutoka maeneo ambayo hayafanyiwi kilimo. Lakini mkichanganya kilimo na ufugaji wa nyuki, hatutopata asali bora. Baada yake tutakuwa sasa tuna sisi kama mkoa wa Katavi tumepewa heshima sana ya kwamba huku ndio wadau wakubwa wa asali. Lakini nikifikiria kitu kingine, kuna kaboni wangetuunganisha na baadhi ya maeneo. Kwa mfano kama ukienda Tanganyika kuna Tongwe Magharibi na Tongwe Mashariki. Mimi nafugia Tongwe Mashariki. Kiwa kule kuna msitu mmoja mkubwa ambao bado haujaanza kuharibiwa. Kwa hiyo tukiunganishwa na watu wa carbon itatusaidia sana, kwa sababu kule ina maana watu hawatochafua nini mazingira. Lakini vinginevyo tukiacha, utaangalia sura ukiona kama ukweli Mlele, ukipita barabarani unaweza ukasema ah, huko kuna msitu, lakini ukiingia ndani utakuta msitu, lakini ile hewa ukaa, wale wanahitaji wapate maeneo ambayo watu hawafanyi nini, hawafanyi maeneo ya kilimo.